Mtazamaji. Mbunge wa Nyeri mjini Duncan Mathenge ameahidi kuliomba bunge kuongezwa fedha zinazotengewa kwa ajili ya basari na ufadhili wa masomo ili kusaidia wanafunzi wanaotoka katika familia maskini. Akizungumza hii leo, mbunge huyo alitangaza kuwanufaika wa ufadhili wa masomo wa wakfu wa masomo wa Jomo Kenyatta na pia aliweka bayana kuwa ofisi yake inaandaa kutoa takriban shilingi milioni 30 kwa ajili ya basari za wanafunzi wa vyuo na shule za upili chini ya mfuko wa maendeleo ya maeneo bunge NGCDF ndani ya kipindi cha wiki 2 zijazo.
And today we were flagging off the Elimu Scholarship Program, which is 100% government-funded program through the Jomo Kenyatta Foundation. There was a call for applications, and all the head teachers were informed to ask parents from their schools to apply. We had a very high number of applicants. In Nyeri Town constituency, for example, we had 402 families applying. In Tetu constituency, because this is a combined cohort, we had 348. Eventually, 8 kids from Tetu and 21 from Nyeri Central were picked. So number one, you can see that this program is very, very competitive. The demand is very high, and we are picking really a very small minority. And therefore, one of the things I'd like to see, and I think we will pick up as we resume Parliament and vote in the budget for the Education Ministry, is an increase to the scholarship kitty.
Bado tukisa